Kuwa kuzuri. Haleluya. Nataka tuombe na ili tukaweza kuwa pamoja na Mungu na presence yake Roho wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa mbinguni, tunakushukuru na tunasema ni asante. Baba, tumeona sio kawaida kuja katika nyumba yako Bwana. Mungu mtakatifu, ni neema na nguvu zako Jehova. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Mungu, ukaweza kuwa pamoja nasi hata wakati huu wa neno Mungu wa mbinguni. Baba, tujaze, tunenee kwa neno lako Jehova, kwa maana Roho wa Mungu wewe ndiye mwalimu unayetufunza Bwana. Naomba chochote nitakachonena Baba kitokane na wewe Jehova. Naomba ufunuo utokane na Yesu Kristo, kwa maana wewe ndiye Bwana Mungu wa mbinguni. Mighty Father, ninakuomba Jehova, kila maroho ambao ni kinyume na hii ibada, maroho iliyo kinyume na neno lako, ninaikemea na kusarabatisha kupitia damu ya Yesu Kristo. Na ninakuomba Bwana ukaweza kuinuliwa na kuhimidiwa Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Tumpigie Yesu Kristo makofi mazuri zaidi. Haleluya. Siku ya leo nataka tuingie katika neno, na hakika tutabarikiwa na neno, na kwa sababu tumekuja kusikia jinsi Mungu anavyotutayarishia siku ya leo, hakika Mungu ametuanzia mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ambayo ya kwamba siku ya leo tutatoka kama tumebarikiwa na tumeona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika neema ya Mungu na idumu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Title ya asubuhi ya leo ama neno la Bible study inasema hivi: Prophesy to the dry bones. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabiria mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutakuja na kujua kwa nini Mungu anatuambia tutabirie mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutajua mifupa mikavu ni nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Mungu. Ni kwa sababu Bwana katika neno lake anasema ya kwamba tabiria mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maishani yako. Haleluya. Tutaona nini hicho ambayo siku ya leo utakitabiria na kiwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba jinsi ni kwa sababu wakati Mungu anaposema hayo, hakika Bwana alikuwa na manabii na mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alipokuwa anasema yale yalikuwa yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika nataka tuingie katika Ezekiel 37 verses 1. Tutapelekana moja kwa moja Kiingereza na Kiswahili, na ili hakika tujue jinsi Mungu anavyosema. Na siku ya leo Mungu wa mbinguni, naomba ya kwamba jinsi atakavyotufunza itakuwa vile, na Mungu atatuweka kuwa ya kwamba tutaelewa neno lake na tutakuwa hai katika mambo yote. Ezekiel 37 verses 1.
Ezekiel chapter 37, from verse 1. The hand of the Lord was upon me, and carried me out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley, which was full of bones.
Amen. Amen. Hallelujah. Katika Ezekiel 37 inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika ya bonde, nalo limejaa mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni nabii Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ati mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu nabii wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo alipomweka chini katika vale bonde, nalo limejaa mifupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua vizuri sana kanisa la Mungu ya kwamba mfupa hauna uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali pale katika mfupa alikuwa anaona mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa vale ya mifupa. Tuendelee verses 2.
And caused me to pass by them round about. And behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry.
Amen. Sikiza. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii wa Mungu anasema Mungu akampitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati katika hapo kwa uwanda kulikuwa na mifupa mingi, nayo ile mifupa ilikuwa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mifupa, sio mifupa ambayo watu walikuwa wamekufa juzi. Ilikuwa mikavu sana, hakukuwa nyama ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mahali ukutane na mfupa ambapo umekauka, ndani yake hakuna uhai, ndani yake hakuna nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akampitisha pale. Haleluya. Tuendelee verses 3.
And he said unto me, Son of man, can these bones live?
Haleluya. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Endelea, soma yote 3.
And I answered, O Lord God, you know.
Amen. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe akamuuliza mwanadamu ambaye ni nabii wa Mungu, akamuuliza, je, mifupa yaweza kuishi? Tazama Mungu akimuuliza kama mifupa yaweza kuishi, na unaona ni mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza. Je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ewe Bwana, wajua wewe. Haleluya. Hakurudisha kwa knowledge yake. Yeye akasema, wewe Mungu wa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nabii wa Mungu alijua huyu Mungu anayesema hayo yeye ndiye kuishi. Na kwa sababu wale ambao wamekufa na kuwa mifupa mikavu, na Mungu mwenyewe aliyowaumba wakiwa hai na wakafa, nabii wa Mungu akaona amwambie Mungu, wewe wajua. Amemuuliza swali, lakini nabii akamwambia wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Verses 4.
And he said unto me, Prophesy to these bones, and say unto them, O you dry bones, hear the word of the Lord.
Amen. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni, lisikieni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia nabii, tabiria hii mifupa, iambie lisikieni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa aambie mifupa ambao haina uhai, aiambie mifupa, sikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia neno la Mungu. Mifupa haya ambayo wewe ni mfupa mkavu, sikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii akawaambiwa hivyo na Mungu. Verses 5.
Thus says the Lord God unto these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live.
Amen. Bwana Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe, Mungu wa mbinguni, Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akasema ya kwamba katika verse 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mungu akasema, tazama nitatia pumzi ndani yenu na mtaishi. Ilikuwa mikavu na hiyo mifupa ilikuwa imekauka, ilikuwa mikavu, lakini ikaambiwa, ewe mifupa, lisikieni neno la Bwana. Naye Mungu akasema, nitatia uhai ndani yenu na mtaishi. Verse 6.
And I will lay sinews upon you. You will bring up flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord.
Amen. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya. Mungu akasema ya kwamba nitatia mishipa, nyama na nifunike na ngozi, na mtajua mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Itajulikana ya kwamba yeye ndiye Mungu mkuu. Na akaiambia mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ataifanya kuwa hai ambayo imekufa, ambayo imekuwa mikavu. Mungu akainenea kwamba ataiweka mishipa, ataiweka nyama na itaifunikwa na ngozi na itakuwa hai na itajulikana yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Verse 7.
So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to its bone.
Haleluya. Nabii akasikia sauti ya Mungu yote. Na hapo verse 7 sasa akaishukua yale maagizo ameambiwa na Mungu. Na kwa sababu Mungu amemtabiria na akamwambia tayari, baada ya kutabiria hiyo mifupa, Mungu alikuwa amemwambia nabii ya kwamba nitaifanya kuwa hai hiyo mifupa ambayo unaiona ikiwa mikavu, hiyo ambayo unaiona haina nyama, hiyo unaiona haina pumzi, nitaifanya kuwa pumzi na itajulikana mimi ndimi Bwana. Haleluya. Verse 7, nabii akichukua yale maneno. Verse 7.
Verse 7. So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to its bone.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikatoa unabii. Nabii akatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshindo mkuu ukaja, na tazama tetemeko la nchi. Dunia ikaanza kutetemeka mahali pale, na ile mifupa ikasongeana, mifupa kwa mfupa na mwenziwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaanza kusongeana, kukaanzia tetemeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo mifupa ikaanza kusongeana, pengine mkono kwa mahali ilitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu nataka nikuambie, wakati ambapo mwanadamu amekufa wala mnyama, haleluya, wakati nyama imeondoka, kila mfupa inaenda kando. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu imeanza kuoza na kwa sababu hizi joint zimeanza kuondoka moja kwa moja, kila mguu kando, mguu mwingine kando, kifua kando, kichwa kando, sigua inakatikia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa ndipo akaona mfupa kwa mfupa ukisogeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno ya Mungu imeanza kutimia kwa kunenwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ameambiwa follow instruction. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutasoma hata kufollow instruction ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili ile mifupa iwe na nyama na ngozi na ipate uhai. Verses 9, verses 8, sorry.
And when I beheld, lo, the sinews and the flesh came up upon them, and the skin covered them over, but there was no breath in them.
Amen. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii alipotabiria mifupa ikasongeana, ikaanza kupata nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa na ngozi juu yake, lakini ndani yake akapata kuona hapana pumzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hapakuwa na pumzi. Na kwa sababu Bwana alikuwa amesema wakati ambapo ngozi, nyama, mishipa itakaporudiana na wakati ambapo itakuwa vile, ataifanya kuwa hai.
Verses 9.
Then said he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus says the Lord God, Come from the four winds, O breath, and breathe upon these slain, that they may live.
Amen. Ndipo akaniambia tabiri, itabirie upepo. Mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi. Ambia upepo, Bwana asema hivi. Hakuna kitu kinaweza sema no. Kikiambiwa Bwana asema kiti, kwa sababu yeye ndiye mfalme. Ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, four corners. Ewe pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo ameambiwa vile, akaambiwa pia upepo, Bwana asema hiyo mifupa ipate sasa, imetoka kuwa mifupa imepata nyama, hao wale waliokufa wapate hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza verses 10. Sawa, tuendelee.
So I prophesied as he commanded me, and the breath came unto them, and they lived, and stood upon their feet, and an exceedingly great army.
Basi nikatabiri kama nilivyoamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasimama, wametoka kuwa mifupa, wakaingia wakapata nyama. Akawaambia watabirie upepo iwaingie wapate pumzi, ikawa jeshi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kutoka 11 hadi 14.
Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, Our bones are dried, and our hope is lost. We are cut off on our part. Therefore, prophesy and say unto them, Thus says the Lord God, Behold, O my people, I will open your graves and cause you to come out of your graves and bring you into the land of Israel. And you shall know that I am the Lord, when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves, and shall put my spirit in you, and you shall live, and I shall place you in your own land. Then shall you know that I, the Lord, have spoken it and performed it, says the Lord.
Amen. Hallelujah. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu imetupotea, tumekataliwa bali kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kanisa la Mungu, mifupa mikavu ilikuwa ina represent Israeli. Haleluya. Ilikuwa ufunuo, walikuwa wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Bwana anawaambia hivi, anasema hivi akimuonyesha sasa nabii wa Mungu katika ufunuo. Sasa hawa ni wana wa Israeli, hawa ni watu wa Israeli ambao walikuwa mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha akawaambia mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Sikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu imetupotea, tumekataliwa bali kabisa. Matumaini ya Israeli. Haleluya. Walikuwa wanasema imekataliwa, ni kwa sababu walikuwa wamekufa, walikuwa mifupa mikavu, walikuwa wamekauka, walikuwa kitu ambayo hakikuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawakuonekana, hawakusikika kwa sababu tayari walikuwa wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Israeli walikuwa wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali pale Mungu anasema walikuwa makaburini, na kwa sababu walikuwa makaburini, Bwana alinena neno la kuwatoa kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo Mungu ananena kuhusu mimi na wewe ya kwamba tuweza kuwa kuna mambo yetu imekufa. Ni kwa sababu Israeli walisema ya kwamba mambo yetu imetupiliwa, hata tumekataliwa. Ni kwa sababu sisi tumekuwa mifupa ambayo imekufa, mifupa ambayo ni mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali pale Bwana akafunulia nabii wake akamuonyesha hii mifupa sio mifupa tu, bali ni mfupa wana wa Israeli, ni watu wa Israeli ambao wamekufa wakakataliwa, mambo yao ikawa imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo kanisa la Mungu, wewe mtakatifu unayenisikia, yaweza kuwa mambo yako imekufa, ni kwa sababu hauko hai. Waweza jiona ukiwa hai, lakini huduma yako imekufa. Waweza jiona hai, lakini hata utakatifu wako na uhaki wako umekufa mbele za Bwana. Lakini katika neno la Bwana tunaona Mungu akimwambia nabii wa Mungu atabirie mifupa ambayo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Taweza ona tukiwa tumetembea kama Israeli, lakini mambo yetu imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kuendelea katika huduma, unasikia sitaendelea, ni kwa sababu tayari ulikufa. Haleluya. Unahitaji Mungu atabirie, Mungu aifanye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Israeli hawangejua kuenda mbele wala kurudi nyuma wala kuenda kushoto kulia, ni kwa sababu walikuwa tayari wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa hai. Haleluya. Hawakuwa hai. Na kwa sababu ya vile walikuwa, Mungu alikuwa amewaona tayari wale wamekufa. Ona, walikuwa hai lakini Mungu alikuwa ameona wamekufa, wako kaburini, hata hawana nyama, ni mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini siku ya leo kuna neno ambalo ya kwamba Mungu anasema na hii mifupa itajua na itajulikana mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yawezekana hata mtu ushibie kaburi ufunikwa, lakini wewe haujui, lakini Bwana Mungu anatazama na anaona tayari umezikwa. Umezikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezikwa, lakini unaona ukiwa hai. Unaona nasoma neno naomba, lakini umekufa. Unataka neno Bwana aifanye pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Mungu, Israeli walikuwa wanajiona wakiwa hai, lakini Bwana kwa sababu alikuwa na wazia mema akaona wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akawafanya hai. Sio mifupa ilikuwa imetupwa, bali ni Israeli walikuwa wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo yao ilikuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Mungu ananena ya kwamba atawapandisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Bwana ameweza kuwaweka hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninataka nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba huwezi endelea mbele ukiwa mifupa. Ni lazima Mungu arudishe nyama, arudishe mishipa, akuweke hai ili utembee. Haleluya. Unashinda ukisema wow, kwani huduma yangu inakaaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo tutamwambia Bwana Mungu wa mbinguni aliyefanya mifupa mikavu ikatabiriwa ya kwamba huduma zetu zitakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakusema ya kwamba wakati ametutuma ya kwamba tutadelay, lakini ile itakuwa ni kwamba yawezekana sisi tumekufa, tuliuawa. Haleluya. Familia yenu wazee wa kale wakaiua, wakasema hamtapita, hamutapita laini. Mungu akiona, unaona ukiwa sawa, lakini Mungu akiangalia anaona, oh, umekufa. Na kile unahitaji ni pumzi. Ni kwa sababu Mungu anasema ataonekana, na ni kwa sababu umemfuata, umemfuata kama nabii wa Mungu, umenyenyekea kama Waisraeli.
Atakurudishia uhai. Bwana Yesu asifiwe sana, ili umtumikie. Haleluya. Number one, the prophet walk with God. Ya kwamba wakati ambapo ikiwa unataka kuwa hai ni lazima utembee na Bwana. Ni kwa sababu huyu nabii wa Mungu walikuwa pamoja. Anasema mkono wake wa Mungu uko juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikuambie na nikutie moyo, ikiwa umepelekana na Bwana, hata kama uliuawa ukawekwa kaburini, hata kama ulikufa kihuduma, hata kama ulikufa kimaisha, hata kama ulikufa kimaombi, ulikufa kusoma neno, utakuwa hai. Ni kwa sababu Bwana atatazama kunyenyekea kwako, Bwana atatazama kutii kwako na akufanye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Walk with God. Mshike mkono, mwambie Bwana tembea na mimi. Mkono wako wacha uwe juu yangu, wacha uwe juu yangu, wacha juu ya wokovu wangu. Ni kwa sababu Bwana nataka niwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndipo sasa Paulo alikuwa anasema tujiangalie sana sisi ambao tunasema tumesimama, kwa sababu tunaweza kuwa tumekufa. Haleluya. Waisraeli hawakuwa wamekufa mwili, lakini walikuwa wamekufa. Lakini kile tunahitaji siku ya leo ni pumzi ya Mungu. Neno la Bwana, anaambiwa nabii, ambia mifupa isikie neno la Bwana. Sikia neno la Bwana siku ya leo, utakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You have power to do that in the name of Jesus Christ. Uko na power, uko na nguvu ya kufanya yale, ya kumwambia Bwana, ni kwa sababu Bwana nimesikia neno lako, Bwana nimetii neno lako, kwa nini huduma yangu inaisha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu umetembea na Bwana, atafanya. Uko na mamlaka. Alitupatia mamlaka. Na wakati ambapo Yesu Kristo alipoambia wanafunzi 72, edeni, nimewapa mamlaka. Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu amewafanya hai. Wakiomba watakuwa hai. Haleluya.
Amen.
Ingine ni faith without doubt. Imani isiyo na shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu nabii wa Mungu hakuwa na shaka jinsi alikuwa ameambiwa. Unajua unaweza enda mahali mtu angalie mifupa, ukutana na mifupa uambiwe eti itakuwa hai. Uanze kuuliza Mungu itakuwa hai aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana unasema hii kazi yangu imekufa, itakuwa hai aje? Huduma yangu ilisababisha miaka 10, itakuwa haja hai? Bwana Yesu asifiwe sana. Hai, akina babu walitukaza na wakakufa, na ninasikia kwa Ukikuyu ama kwa kabila yetu ati tukilaaniwa ni lazima asijui nini nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anasema mifupa anaisikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii hakuwa na doubt, hakuanza kumwambia Mungu hawa watu walikufa kiaje. Haleluya. Na hata nabii hakuwa amejua hawa ni wana Israeli, na yeye alikuwa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Faith without doubt, imani bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hiyo neno prophesy to the dry bone, pengine ndoa yako, Bwana Yesu asifiwe sana, imekufa na itakuwa hai.
Amen.
Your calling, your gift and your life. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa hai ni kwa sababu ndugu yangu, dada yangu, utaiambia kama nabii, ewe huduma yangu niliyopewa na Bwana Yesu, sikia neno la Bwana. Bwana anasema uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitatumikia Bwana nikiwa nimekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitatumikia Bwana ndoa yangu ikiwa imeisha. Bwana unasema siku ya leo nitaitabiria na itakuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu hakumwaibisha nabii na Mungu hakumtupilia. Mungu Hakuwatupa wana wa Israeli hata kama walikuwa wamekufa, wakafa wakakaa miaka mingi, wakazikwa makaburini, nyama zikaisha, mambo yao ikaisha, wakakataliwa, wakaonekana wakiwa kitoana. Mungu aliwafanya kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua mahali pangu ambapo nitaambia Bwana nataka iwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu alikutuma uende mataifa, lakini shetani anataka uzunguka zunguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia Bwana natabiria huduma yangu na maisha yangu ya kwamba itakuwa hai jinsi Bwana ulivyosema, wacha na iwe. Na Bwana aliposema wana Israeli wakapanda na kuenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itatimia kwa jina la Yesu Kristo, ni kwa sababu Mungu anafanya. The word of God in Mark 9:23. Every dry bone in your life shall receive life in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mark 9:23. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatutatumikia Bwana tukiwa tumefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatabiria maisha yetu iwe hai, wokovu uwe hai, watoto wetu wawe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali petu pamekufa patakuwa hai siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Mark chapter 9 and verse 23. Jesus said unto him, If you can believe, all things are possible to him that believes.
Amen. Rudia tena.
Jesus said unto him, If you can believe, all things are possible to him that believes.
Amen. Ati sikiza 23 na Kiswahili. Marko 9 9:23. Yesu akawaambia, ukiweza yote yawezekana kwake aliyeamini. Aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiamini yawezekana kwa walioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema nusu, ati nusu yawezekana kwa walio. Everything. Yote yawezekana kwa wale ambao wanaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini? Wakati ambapo mitume ni hawa mitume walipokuwa wanafunzi wakalemewa na kutoa ile pepo ambayo ilifungwa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiteremka utapata kuona jinsi Yesu alivyofanya na jinsi huyo baba mtoto, mzazi wa ule mtoto alivyoambia Yesu kuhusu huyu mtoto venye huwa anaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huwa anaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kifafa. Lakini Yesu akamwambia, kama hajaambia pepo, alikwanza alimwambia wale walio na imani yote yawezekana. Na ndiposa iliwezekana kupitia nabii wa Mungu akaitabiria mifupa na akaiambia nena neno la Bwana lasema, kwa maana sio mimi. Nabii hakusema nasema, nabii akasema neno la Bwana yeye amesema, mifupa pokea uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anaambia watu ambapo alikuwa anataka kuishi. Ukiambiwa upoke mali ya dunia na hujasimama kama Bwana, bado umekufa, uko maskini roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama vita imekuwa kali, vita ya watakatifu inakuwa kali, lakini Bwana anawafanya kuwa hai, na mtu aliye hai ni jeshi kubwa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeshi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usione jambo gumu ati ya kwamba kuna jambo unaona maishani yako ilikufa na inampendeza Bwana, uone haiwezekani. Ambia Bwana, unasema yote yawezekana kwa aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa tukasikia kwamba faith ambao haina shaka ilifanya nabii wa Mungu aambie mifupa mikavu, sikia neno la Bwana, ikasikia. Haleluya. Kuna mtu anaenda anaambiwa mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenea hii wokovu yako iwe uhai. Anza kusema sasa, Bwana nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka uinenee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenea maisha yako iwe hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatujui, tumeona ya kwamba tunaweza jiona, hata naweza jiona ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazameni hapa na muweze kuogopa sana, kwa sababu Mungu yale huwa naona ni kali kuliko yale tunaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa na Mungu nikiomba, lakini kuna mambo ambayo nimekuwa na Mungu nikiyasikia ambayo hata inanisutua. Natembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna mambo inatendeka kali sana, lakini natembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea lakini inaweza kuwa umekufa. Unaweza hubiri lakini umekufa. Unaweza omba lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli kulikuwa na mapriest, lakini Mungu alikuwa ameona wamekufa, wakazikwa na wakawa mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alikuwa anataka wa uhai, akafanya yote yawezekana kwa wale walioamini. Pata imani, inua imani siku ya leo, itabirie hiyo mifupa yako imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wa kanisa, yabia ni kwa sababu itatii neno la Bwana. Bwana amesema siku ya leo nikutabirie wewe mfupa wangu umekufa, uko hai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na inatimia kwa jina la Yesu Kristo. Tuingie Genesis, tusikie venye Mungu anasema. Genesis 1, usikie Mungu alisema, nimemuumba mwanadamu katika mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemuumba mwanadamu katika mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana macho anatazama. Ukiwa na kichwa Mungu anayo. Ukiwa na mapua Mungu anayo. Ukicheka neno la Mungu linasema Mungu atawacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinena Bwana ananena. Haleluya. Ukitembea Bwana anatembea. Ukiinua mkono Bwana huwa anainua mkono. Alituumba na mfano wake, na kama sisi Yesu Kristo ako ndani yetu na tumeamini, tunazo nguvu. Genesis chapter 1, mwanzo sasa wa ulimwengu. Turudi pale, soma 1, tupelekane moja kwa moja.
Genesis chapter 1, from verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters.
Amen. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakukuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza sasa. Verse 3.
And God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness.
Amen. Rudia 3. Usikie kanisa la Bwana, watakatifu wa Bwana ambao tunaosikia neno la Mungu, tusikie kwa jina la Yesu Kristo.
And God said, "Let there be light."
Amen. Simamia hapo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni hakuanza kutengeneza nuru na mikono yake, lakini akasema wacha na iwe nuru, ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akasema kuwe na nuru, ikawa, ikatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo akaona nuru ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma verses 4. Usikie kanisa la Bwana ya kwamba ikiwa Bwana alituumba na mfano wake, na yeye alisema iwe na ikawa, na ametuambia ya kwamba yoyote aminie itatendeka. Kwa hivyo tutasema kama nabii Ezekiel na inatimia, kwa sababu yule Mungu aliyesema ya kwamba na iwe nuru na iwe dunia, ikawa, itakuwa. Verses 4.
And God saw the light, that it was good. And God divided the light from the darkness.
Hallelujah. Endelea.
And God called the light day, and the night he called, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day.
Amen. Hiyo siku ikaisha. Verse 6.
And God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akasema na iwe anga katika ya maji, likatenga maji na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu na anga ya yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Underline, ikawa hivyo. Akasema, hakuanza kusema sasa ni acha nishuke nianze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana Mungu akasema, akatenganisha maji. Tunaiona tunasema bahari ya chini ikawa maji ya chini na maji ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Malizia verse 8.
And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sitaendelea sana. Kile nataka tushike watoto wa Mungu, kanisa la Mungu, ni kwa sababu Mungu alituumba na mfano wake, na ikiwa alisema ya kwamba tukiwa na imani yanatendeka, na kwa sababu aliambia nabii atabiri ikatendeka, na yeye Bwana ndiye alianzia akasema, na iwe mbingu ikawa, na iwe dunia ikawa, na maji ya dunia itengane na maji ya anga, ikawa chini na juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema ya kwamba na iwe nuru na iwe giza, na akaitenganisha mchana na usiku, ya kusema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ilikuja katika unabii, na ndiposa Bwana anatuambia kuhusu kutabiri. Yeye alisema akawa, akiwa Adrid inatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa yeye ndiye ile imani na yeye ndiye tunayeamini, hakika watoto wa Mungu, hakika kanisa la Mungu, tukiitabiria mifupa ambayo imekufa inakuwa hai. Mungu alitabiria dunia ambayo haikuwa inaonekana, na hiyo dunia iwe nuru, ikapata nuru. Kwa nini tusilemewe kutabiria maisha yetu iwe nuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu aliye ndani yetu ni yule aliyesema nuru iwe. Yule aliye ndani yetu ni yule aliyefanya maisha yetu. Yule aliye ndani yetu ndiye uhai. Mungu alituumba na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaposoma endelea kumeditate, tutakuja na kuomba. Ni kwa sababu siku ya leo tutautabiria mfupa wetu ambao umekufa na utakuwa hai, na mabadiliko itaonekana jinsi Israeli ilionekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya mahali hapo ipate mtetemeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Itetemeke kwa sababu itasikia neno la Bwana. Haleluya. Mungu alituumba, andika hapo. God created a man in his own image. Unapoomba wewe ni mfano wa Bwana katika kiroho. Ikiwa umesimama kama Mungu, ikiwa umetembea na Mungu, wewe ni mfano wa Mungu, na kila chochote utakachosema kitatendeka na ikathibitika kupitia nabii Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikia jinsi Mungu alivyomwambia Musa katika Exodus 7 verses 1. Tusomee Exodus 7 verses 1. Usikie jinsi Mungu anavyosema na jinsi Mungu anavyoendelea na kutuambia, kwa sababu Mungu neno ambalo amepeana ni kwa sababu lina uhai wake. Na siku ya leo tutakuwa hai. Siku ya leo kanisa la Mungu, mahali ambapo tumekufa tutakuwa hai kwa sababu ya uwezo wa Yesu. Tutakuwa hai, neno la Bwana limesema, na kila mahali kumekufa itasikia neno la Mungu, na kwa sababu ya kusikia na itatii na kufanya.
Amen. Exodus chapter 7 and verse 1. And the Lord said unto Moses, "See, I have made you a god to Pharaoh, and Aaron your brother shall be your prophet."
Bwana Yesu asimamie hapo. Hiyo verse Uisikie jinsi Mungu anavyosema. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu wa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Haleluya. Bwana wa mbinguni akamwambia Moses, nimekufanya Mungu. Haleluya. Yeye Mungu akamfanya pia Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini Mungu alifanya hayo? Ni kwa sababu Mungu alimpa Moses nguvu, kile ambacho atakachosema Israeli kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akamweka Moses, wewe nimekuweka kama Mungu wa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimekuambia sisi ni mfano wa Mungu. Yeye Mungu ndiye amejisemea. Hakuwa ameweka Moses aabudiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu alipofanya Moses kuwa Mungu wa Farao, ili kila ambacho atakachosema Israeli kitakuja na kufanyika. Jinsi Mungu anasema na inatimia. Na yale yote Bwana aliyoyasema na Moses, yale yote aliyokuwa amemweka kuwa Mungu katika Firauni ikawa vile, ni kwa sababu yale yote Moses alitabiri kutoka kinywa cha Mungu, na jinsi Mungu alivyomweka ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Alimfanya kuwa Mungu wa Farao.
Kama.
Kama Mungu wa Farao. Kuwa kama Mungu wa Farao ni kuwa alimfanya yale yote itapitia kwake ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakuwa abudiwe, lakini yale alikuwa anasema walikuwa hapa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yeye aliwekwa kuwa hai na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwekwa kuwa hai na Mungu. Kwa sababu nini? Mungu yeye aliangalia Moses na akaona jinsi atakavyomtumikia sio kwa mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu Mungu, Moses alimuuliza Mungu mambo mengi jinsi atakavyomuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamweka hiyo kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Moses alikuwa mnyenyekevu, kwa hivyo tunastahili kuwa nyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama aliambiwa na Mungu, unajua ukiambiwa sauti nyingine ya Mungu utastuka, kwa sababu alijua siwezi tishwa. Hata Israeli, hata Misri yote ikiinuka iruke juu, dunia yote siwezi tishwa. Kiwango ambayo Moses aliwekwa na Mungu ni kiwango ambao kikuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukisoma hata Psalms itakueleza Yesu alisema si mliitwa miungu. Haleluya. Kwa nini Mungu alisema hayo? Kwa sababu sisi ni mfano wa Mungu, na sisi watakatifu ambao tutasimama na neno la Mungu tutaongea kama Mungu. Ukiongea bila Mungu anakutupa. Ukiongea kando ya Mungu anakutupa. Kwa nini tunaambiwa tukae kama neno? Ili tuweze kufanya kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nabii Ezekiel alikaa kama Mungu. Haleluya. Kwa sababu nini? Alifanya venye Mungu alisema na ikatendeka. Yale Mungu alisema ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao walikuwa wameshikana hapa kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata wewe ambao Mungu atatazama roho yako, ambia Mungu aiweke hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusijiinue, tusijiangalie kuwa tumesimama, kwa sababu Israeli walikuwa wamekufa. Hiyo neno nilipewa na Mungu, akaanza kunipea ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na wakati aliponipea nikalimaliza hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni nini ambacho Mungu anatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu kuna kitu anasema. Haleluya. Na kwa sababu ya hayo, wacheni tulishike neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni tusistuke, tuingie katika Mungu, tumwambie atufanye hai. Tumwambie Bwana, sisi mapenzi yako itatimia maishani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na tutakuwa hai kama wana wa Israeli jinsi ulivyowafanya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ilitendeka Na yale yote hata Mungu alipomwambia, wakati hata Mungu alipomweka Musa, akamweka katika hiyo kiwango, akamwambia utakuwa kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ilikuwa yale. Tutanena kitu na kitafanyika. Una shida ukisema kwa nini nilifungika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo jifungue, kupate mtetemeko. Haleluya. Kutapata mtetemeko kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutapata mtetemeko na uhai utapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana ndiye amenena kwa neno lake. Na ikiwa amesema Mwokozi Yesu Kristo aliyesema sisi tutainua imani na tutabirie mifupa yetu ambapo kumekufa. Haleluya. Hakuna kitu kitaturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishi na kusema mapenzi yako Bwana haijaitendeka kanisani. Ulisema itabirie siku ya leo iwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika Mungu atafanya kwa maana yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuamke na miguu yetu. Tuende mbele za Mungu ili tumwambie mahali ambapo unataka iwe hai. Ambia Bwana, itabiria siku ya leo unataka iwe hai. Hiyo wokovu wako unasikia unadidimia, itabirie iwe hai katika jina la Yesu Kristo. Tabiria hiyo huduma ulio nayo ya kwamba unaonaga ya kwamba ukitembea unasikia kama umeshikwa, itabirie iwe hai, hiyo mnyororo ikatike. Itabirie ndoa yako ambao hapo unasikia kwamba Bwana hapa sio mapenzi yako, na itabiria iwe hai. Itabirie siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana lina nguvu, neno lake Yesu Kristo lina uwezo, neno lake Yesu Kristo lina mamlaka ya kufanya kwa wanaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui, Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli hawakujua, walijiona wakiwa hai, lakini Bwana aliwaona wao ni mifupa mikavu na kile wanahitaji ni wawe hai. Ambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda mbele zake Bwana. Enda mbele zake Bwana, amkeni na miguu yenu. Ambia Bwana jambo, mwambie unataka kuwa hai. Siku ya leo unataka kuwa hai. Mahali pako pamekufa, ambia Bwana unataka kuwa hai. Enda mbele zake Mungu. Mahali ambapo unaona umeshikwa, itabirie iwe hai. Siku ya leo Bwana, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uhai, neno la Mungu litafanya na ingie nguvu. Enda mbele zake Bwana. Mungu ni mwaminifu, ana uwezo, ana nguvu. Yesu ana nguvu. Na siku ya leo Bwana Yesu, naomba ukatimize neno lako. Sisi tutafanya jinsi Mungu wa mbinguni itakavyotendeka katika jina la Yesu Kristo. Ambie Bwana kwa maana yeye ni mwaminifu. Ambie Bwana tabiria chochote, hakuna jambo gumu kwako. Wewe ambao uliamini, wewe ambao uliye na imani, wewe ambao uliye na imani ndani ya Yesu Kristo, kuna mabadiliko itatendeka kama Waisraeli katika jina la Yesu Kristo. Iambie hiyo jambo ya kwamba itii neno la Mungu, isikie, ina masikio itasikia katika jina la Yesu Kristo, itasikia. Itasikia kwa jina la Yesu Kristo. Itasikia. Enda mbele zake Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Maisha yako katika jina kuu la Yesu. I declare, Jehovah God, through the mighty name of Jesus, that Father, I declare that let there be a life in the name of Jesus Christ. I declare life over my life. I declare life over my ministry. I declare life over my fellowship with you. I declare life over my friend. I declare life, oh God, upon life in the name of Jesus Christ. And the church of Lord is has been said, I declare life over them in Jesus' name. Wale ambao walikuwa wamekufa Baba katika kiroho, ninatangaza Baba mwenye nguvu na utukufu, ukaweza kuwapatia nguvu sasa, kuwafufua Jehova kwa utukufu wa jina la Bwana. Fufua watu wako kwa damu ya Yesu, kwa nguvu zako Baba, wafufue watoto wako Jehova, wafufue watu wako kwa utukufu wa jina la Bwana. In the name of Jesus, I declare, Lord Jesus, that you may set your people free through the anointing of the Lord, through the grace of God. Wafungue Baba, watakase Baba, tenganisha Baba na kila uovu, na kila uovu katika jina la Yesu. Uthamaki wa thayũ Ngai
Natangaza uhai,
we mwene yothe, we wĩ Ngai roho wa roho zao, yao katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo maishani yangu Bwana, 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 inua hai katika jina la Yesu Kristo, natabiri maisha yangu mahali imekufa, iko hai Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, iko hai Mfalme, iko hai Jehova, huduma yangu Bwana, mahali imekufa, naitabiri iko hai, iko hai Baba wa mbinguni, hiyo kaburi na ifunguke, mahali imezikwa, usiku wa Baba, mifupa hiyo Baba ipate katika jina la Yesu Kristo, natabiri mkono wa mbinguni, nitaendea Jehova, tazama kila mahali, mahali Baba, ambapo kumekufa, uhai, uhai siku ya leo naitabiria mahali imekufa, natangaza uhai katika jina la Yesu Kristo, natabiri uhai kupitia jina la Yesu Kristo, mahali
Baba, naitabiria roho Father, roho iko hai in the name of Jesus, Jehovah Redeemer, Jehovah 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 Israel, Baba, Lord my Father, Baba, Baba, Baba Jehova, katika jina la Yesu, Father, I uhai, Jehovah God, Baba,
Bwana, natabiri uhai, natabiri uhai mahali mahali
Lord, kwa jina la Yesu.
Bwana, natabiri uhai katika jina la Yesu Kristo. Saidia Bwana, saidia Bwana, katika jina la Yesu Kristo, saidia Bwana, saidia Bwana, saidia Bwana, saidia Bwana, kuwa hai katika jina la Yesu Kristo, kuwa hai katika jina la Yesu Kristo,
Lord, Baba, Baba,
Natangaza
Baba,
Natangaza katika jina la Yesu Kristo, natangaza uhai maishani mwangu, uhai mahali mahali
Mungu wa Baba, mahali kumekauka, naitabiria uhai, naitabiria uhai katika jina la Yesu, naitabiria
ile uhai, Bwana wa mbinguni, wacha Bwana Baba, natabiri
naitabiria kupona, naitabiria katika jina la Yesu, mahali ambapo Baba nitabiria
Jehova, natabiri
katika jina la Yesu.
mahali kiroho imekufa Baba, natabiri uhai Bwana wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio Bwana, wewe ndio Mungu, wewe ndio mfalme. Wacha kila chochote maishani yangu isikie.
Tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tukimtegemea Bwana tutaishi. Oh, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tukimtegemea Bwana tutaishi. Oh, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tukimtegemea Bwana tutaishi. Kanisa, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tukimtegemea Bwana tutaishi. Wateule tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tukimtegemea Bwana tutaishi. Wateule tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tukimtegemea Bwana tutaishi. Oh, Tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani, tukimtegemea Bwana tutaishi.
Thank you. Tutaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaishi kwa imani. Haleluya. Na kwa sababu tutaishi kwa imani, yote tunaitabiria uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tulikuwa tumekufa tukawa mifupa mikavu, tutakuwa hai na kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika Acts ya kwamba wakati ambapo mitume walipomuita pamoja, wakamuita Mola. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pale ikatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So nataka tumuite Mungu tukiwa pamoja na katika sauti moja tumwambie Bwana tunataka kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote petu imekufa na kuwa mifupa mikavu, kama Israeli tuwe hai katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wacheni tuombe tukiwa pamoja, turudie maneno yote tukiwa pamoja. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako,
Bwana Yesu, tumekuja mbele zako,
tumesikia neno lako Bwana
tumesikia neno lako Bwana Mungu wa mbinguni,
Mungu wa mbinguni, uliyenena na Ezekiel
uliyenena na Ezekiel
ya kwamba wakati Israeli
ya kwamba wakati Israeli
walipokuwa wamekufa na kuwa mifupa mikavu,
walipokuwa wamekufa na kuwa mifupa mikavu,
Yesu Bwana wetu,
Yesu Bwana wetu,
ulifanya kuwa mifupa mikavu kuwa hai.
ulifanya kuwa mifupa mikavu kuwa hai.
Baba, tumenyenyekea,
Baba, tumenyenyekea,
tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo,
tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo,
angalia maisha yetu,
angalia maisha yetu,
mahali tumekufa Bwana Yesu,
mahali tumekufa Bwana Yesu,
tunaitabiria uhai.
tunaitabiria uhai.
Mahali tumekufa wokovu,
Mahali tumekufa wokovu, tunaitabiria uhai.
tunaitabiria uhai. Mahali huduma yangu imekufa,
Mahali huduma yangu imekufa, naitabiria uhai.
tunaitabiria uhai. Mahali ndoa yangu imekufa,
Mahali ndoa yangu imekufa,
naitabiria uhai
naitabiria uhai
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Mahali Bwana Yesu
Mahali Bwana Yesu
ambapo unaona nimekufa
ambapo unaona nimekufa kimaisha, kiwokovu,
kimaisha, kiwokovu, naitabiria uhai katika jina la Yesu Kristo.
naitabiria uhai katika jina la Yesu Kristo.
Na isikie neno la Bwana
Na isikie neno la Bwana
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, mahali huduma hii
Bwana, mahali huduma hii
imefanywa kuwa haina hai,
imefanywa kuwa haina hai,
tunaitabiria uhai
tunaitabiria uhai
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Mahali karama zetu
Mahali karama zetu zimekufa,
zimekufa, tunaitabiria uhai
tunaitabiria uhai na zifanye kazi katika jina la Yesu.
na zifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mbinguni, tunaamini neno lako na itendeke katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa mbinguni, tunaamini neno lako na itendeke katika jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Amen. Thank you Jesus. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Jehova, na tunasema ni asante kwa jina la Yesu Kristo. Mtakatifu mwenye nguvu Bwana, tumeomba pamoja Jehova, jinsi mitume wako, wanafunzi wako Bwana waliposhikana na kukuita Bwana wakiwa pamoja, Mungu wa Israeli. Baba, ulifanya mahali pale ikatingizika Jehova. Sasa Mungu Baba wa mbinguni, uliambia Ezekiel Bwana wa mbinguni na nabii wako atabirie mifupa ambayo iliyokuwa mikavu Jehova, ukaifanya hai Jehova.
Bwana, tumetabiria maisha yetu mahali tulikuwa tumekufa, tunatangaza uhai katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, tumetabiria huduma zetu, tumetabiria ndoa zetu kuwa ziko hai mahali zilikokuwa zimekufa, mahali Baba wa mbinguni tulikuwa tumelaaniwa na tukafa, Bwana wa mbinguni, na tukafunikwa kaburini. Bwana, tunaomba kaburi zote zikafunuke kama jinsi Baba wa mbinguni ulivyofungua makaburi ya wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wamekufa na wakawa mifupa mikavu. Baba Mungu wa mbinguni, ulitabiri Jehova, ukaambia nabii wako aitabirie kuwa hai. Tumefanya yale Baba, tumetabiria maisha yetu, tumetabiria huduma zetu, tumetabiria wokovu wetu, tumetabiria kanisa lako ya kwamba mahali tulikuwa tumekufa, Bwana tu hai katika jina la Yesu Kristo. Mahali tulikufa kimaombi, Baba tuko hai kwa jina la Yesu Kristo. Mahali tulipokufa hatungeweza kusoma neno lako Bwana, tuko hai na tutasoma neno lako Bwana. Kila chochote maishani yetu Bwana, itii neno lako Baba na itimie kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, tunakuinua Jehova, tunasema ni asante kwa neno lako Baba, asante Bwana wa mbinguni, kwa maana unatenda Jehova. Baba, utatugeuza na tutatufanya viumbe mpya Baba, tutakutumikia na fresh anointing Baba, Bwana wa mbinguni, kwa sababu unafanya na ulitenda Jehova. Asante Bwana wa mbinguni, kwa maana unatenda Jehova. Wewe ndiye Mungu na hakuna kama wewe Jehova. Bwana, tunakemea kila maroho ya shetani ambayo ilikuwa inatuzingira, kila vita zote zilikuwa zimeinuliwa na maisha yetu Bwana, tunazipinga na zikashindwa na damu ya Yesu Kristo, zikavunjavunjwa na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana wewe ndiye Mungu, muweke shetani chini ya nyoyo zetu, na ili tutembee na wewe kama manabii na mitume wako Jehova. Bwana, tunakuomba Jehova, hata tunapoendelea na awamu nyingine, Bwana tutie nguvu hadi tumalizie Jehova, kwa maana wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe Jehova. Umetukuka na umeinuliwa Jehova, na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini, amen. Tushangilie Yesu Kristo kwa makofi zaidi. Yeye ni Bwana na hakuna kama yeye. Asante kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twashukuru Yesu asubuhi ya leo na mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika mapenzi yake na itimie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yeye ni mweza na akisema hakuna weza sema no. Alisema.